Bana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeweza kuwapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Bwana Hamisi Mazanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram. Viongozi na maofisa wa club wanazuiliwa kwa mujibu wa kanuni kutoa maandiko au matamshi chonganishi ama yanayoweza kuchafua taswira ya ligi na mpira wa miguu kwa ujumla. Bodi inawakumbusha maofisa habari, wasemaji wa vilabu vyote kuzingatia kanuni za ligi na za maadili wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ili kuepuka kutoa kauli ambazo zinaweza kuzua chuki, taharuki na au kuchochea vurugu viwanjani. Hii ni taarifa ambayo imetolewa, ni taarifa za awali ambazo zimetolewa, lakini kupitia taarifa hii ambayo imetolewa na bodi kupitia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kutoa adhabu kwa klabu ya Pamba Jiji kufuatia mchezo wao ambao ulipigwa pale jijini Mwanza dhidi ya Azam katika ule wasaa ambao makocha anafanyiwa mahojiano. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji waliweza kuvamia maeneo yale na kuzua taharuki, jambo ambalo lilisababisha mahojiano hayo kukwama kwa mujibu ambao taarifa inavyodai. Taarifa hii imetolewa na bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Kwa upande mwingine ni kwamba maofisa habari wa vilabu vya Young Africans pamoja na Kagera Sugar wameweza kuitwa kwenye kamati ya maadili kupitia maneno yao ambayo wanaendelea kuyachapisha ama matamko yao, maandiko ambayo wanaendelea kuyaandika kupitia mitandao yao ya kijamii. Nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia kushirikisha taarifa zetu kwa baadhi ya marafiki. Hii ni Dream TV na usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia Instagram page yetu ya Dream.